Wako anapitia mambo magumu. Unajua mtu akifilisika hana hela, hata ongea yake inakuwa tofauti. Sijui kama umenotice. Mtu anakuwa mkali mkali. Kila ukimwambia hii anaongea rafu rafu kwa sababu tu hana hela. Unamwambia mume wangu nimeishiwa nguo, na we umekaa kama hapa chuma ulete, umekaa hapa kama mzimu, umekaa kama jini mtu, umekaa hapa. Paka unaanza kutafakari, mimi jini, kumwomba pesa mimi jini, mimi sijui nini. No, ile lugha imetoka kwenye hali ya kuishiwa. Amen. Siku akipata hela lugha zitabadilika. Ndio maana siku moja niliwaambia, kosana na mtu aliyeshiba atakuelewa, lakini mwenye njaa ni hatari. Watu wenye njaa ni shida, si ndio? Hasira ya mwenye njaa mara nyingi huwa hainaga akili. Anaweza kaongea chochote, akafanya chochote. Hasira ya mwenye njaa. Mnakumbuka kipindi fulani Yesu alikuwa na njaa, akauendea mti, akakosa matunda. Alifanyeje? Lakini hebu tumuongelee, tumtoe Yesu kuwa Mungu, kuwa mtakatifu, kuwa Mungu mwenyewe. Tumlete katika hali ya ubinadamu, tumweke hapa, tumuulize maswali. Tuseme, Yesu, ule mti ulikukosea nini? Kwani mliwekeana mkataba kwamba matunda yatakuwepo muda gani? Hebu tumuhoji Yesu, tuseme haya, tunakuweka kwenye eneo lako la kuwa Mungu. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa kuna nani? Na neno. Na huyo neno alikuwa nani? Na vyote vilifanyika kwa nani? Sasa kama yeye aliumba hata hiyo miti na majira yake, na Biblia inasema ule mti haukuwa wakati wa majira ya matunda. Sasa makosa yake yako wapi? Akili ya njaa. Alafu anasema yasipatikane kwako matunda tangu leo. Yaani anawazuia na watakaokuja mwakani. Mwangalie jirani yako, mwambie nikiwa na njaa ongea na mimi pole pole. Njaa. Ndio maana wakati mwingine ninapofundisha semina za ndoa nawaambia wamama, Bwana akitoka safari ana njaa, usimsemeshe, usimuongeleshe kabisa. We mkaribishe tu, karibu, kaa, kimbia jikoni, songa ugali, leta hapo. Akila. Alafu akaanza kusema nipe maji ya kunawa. Ananawa, ndio anza kumuongelesha habari ya safari, umewakuta kina nani? Hapo ndio atakusimulia, tulia nikwambie, nime niri niri. Ameshiba. Mtu ana njaa, alafu unamwambia umeonana na anti, si umepitia wapi? Utasikia shut up. Unaambia shut up, mimi nimekukosea nini? Jamani, mume wangu amerudi na shetani. Hakurudi na shetani. Amerudi na nini? Na njaa. Shughulikia hiyo njaa kwanza. Siku moja nilikuwa nafundisha semina za wachungaji. Nikawaambia usifanye kikao masaa ya chakula kama huna budget.